ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mwalimu Josephat Mwijage John, mkuu wa shule ya msingi Butimba B. Mimi ni washukuru wageni wote waalikwa waliohudhuria katika mahafali hii ya darasa la saba. Wanafunzi wanaohitimu mwaka huu ni wanafunzi 75 wakiwa wa kiume 39 na wa kike wako 36. Wanafunzi hawa tuliwapokea mwaka 2017 na kama ilivyo ada ya shule yetu huwa tunajitahidi sana kuwajenga wanafunzi katika misingi ambayo ni ya kiushindani, lakini kuwapatia taaluma ambayo inawatosheleza kuhakikisha kwamba wanapata kile ambacho mtaala unahitaji. Kiukweli tangu wameanza shule mpaka hivi wanavyohitimu wamepitishwa katika mikakati tofauti tofauti ya ufaulu, ikiwemo pamoja na kuhakikisha kwamba tunamaliza mada, tunaondoa KKK, lakini pia tumewafunza katika mazingira ya kwamba wanaweza kwenda kujitegemea wanapomaliza elimu yao ya msingi. Kwa shule ya msingi Butimba B, kwanza mimi nimshukuru kamati ya shule ikiongozwa na mwenyekiti wangu Mr. Burudere Doctor, lakini pia nimshukuru afisa elimu kata wangu, nishukuru uongozi mzima wa elimu wilaya, bila kumsahau mama yangu Samia Suluhu ambaye kwa namna ya pekee amekuwa msaada mkubwa sana kwa shule yetu. Kwanza tumeletewa madarasa ya kutosha, lakini tumejengewa vyoo vya kutosha, na kila mwaka tunapokea takribani milioni 9 za elimu bure. Kiasi hicho kinatusaidia sana sisi katika kuhakikisha kwamba taaluma ya shule ya msingi Butimba B inasimama. Lakini sitaacha kuwashukuru wazazi ambao kwa pamoja wamekubaliana kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata chakula shuleni. Mbinu hii ya kutoa chakula shuleni imekuwa ni muhimu sana kwa wanafunzi na ndiyo inayoleteleza sisi tunafaulu kabisa, kwa sababu chakula licha ya kwamba kinamfanya mtu awe na lishe bora, lakini pia kimekuwa ni msaada katika kuhakikisha watu wanaelewa, watu wanatulia shuleni, kimeondoa utoro, lakini wamekuwa wamevutiwa mtu kuja shuleni sasa sio adhabu na anakuja kwa kupenda. Kiukweli nawashukuru sana wazazi na niendelee kutoa rai kwa serikali yangu, ikiwezekana huduma hii ya chakula basi ifikie mashule yote, yani shule zote sasa ziwe zinapata chakula shuleni. Ni hakika kabisa taaluma itapanda kwa manufaa ya taifa letu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Kwa majina naitwa Shekhe Othman Ndaki, Shekhe wa wilaya ya Nyamagana. Alhamdulillah, leo tulikuwa katika mahfali kubwa katika eneo hili la magereza Butimba. Mahfali hii ilikuwa ni kuwaaga vijana wanafunzi wanaomaliza darasa la saba katika shule ya Butimba B Mazoezi. Ni kuja kuwaunga mkono kwa juhudi kubwa walizozifanya kwa muda wa miaka 7 na pia kuonyesha motisha kwa wazazi namna gani wanatakiwa waelekeze malezi yao kwa watoto, kwa sababu mtoto anapokuwa amezaliwa ni sawa na chumba ambacho bado hakijawekewa fenicha zozote, hakuna meza, hakuna makochi, hakuna vitanda. Mara nyingi anamtazama yule anayemlea namna gani anakwenda naye. Kwa hiyo kile anachokikuta katika maisha ya nyumbani na ndiyo maisha ya mwanzo, basi hiki ndiyo anakikopi na kukiingiza katika mfumo wake kwa kutumia zile hisia tano kubwa ambazo ni kutazama, kusikia, kunusa, kuonja pamoja na kugusa. Hizi ndiyo hisia kuu tano anazotumia mtoto, namna gani anapambana kuingia katika mfumo. Akikutana na hisia za ususuavu, ukakamavu, roho mbaya, mateso, basi tegemea mtoto atakuwa katika makuzi ya utukutu. Lakini akikutana na makuzi, haoni vurugu kati ya baba na mama katika familia, haoni magomvi ndani ya ukoo, basi jua kwamba mtoto huyu atakuwa katika malezi yaliyokuwa bora, na ndiyo tunategemea kwa malezi haya yaliyo bora tutapata hapo baadaye viongozi wenye kuweza kuihurumia jamii. Lakini kama mtoto atalelewa katika mazingira ya magomvi, atalelewa katika mazingira ya chuki, Basi jua kwamba baadaye tutapata kiongozi ambaye hatokuwa na huruma na jamii yake. Napenda niwapongeze vijana ambao wamehitimu katika siku ya leo na nawaombea dua Mwenyezi Mungu awanyoshe na awafungulie katika masomo yanayofuatia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wal afwa minkum.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.